Simba anyetiwi.
Kama kawaida Simba sukuku na Simba nyatewe kaka. Vipi hali?
Hatimaye amenyatiwa, amepatikana.
Amna kofi la mchumba kaka ile pale. Si unajua kofi la mchumba na kunguru kaninyea.
Kwa hiyo nataka kutuambiaje?
Kama kawaida sisi tumeona watu mpira ulivyochezwa, wachezaji wangu wamepambana, wamejituma kupita maelezo. Wamekosa goli kama 15. Sasa sina wa kumlaumu, wamejituma kupita maelezo. Wao wenzetu walichotuini ni kuja na staili ya kulalalala tu. Muda mwingi walikuwa nalalalala tu. Hawakuonyesha ule mpira. Mpaka mama yule kaka, mpaka rais wetu kakasirika kaondoka, na alijua anapata burudani, matokeo yake kumbe watu wanalalala. Bado kidogo tu tuwaletelete neti mle ndani.
Wanasema kwamba alivyoingia rais tu, chali, kwa sababu Simba hajawahi kushinda akiwa na rais hapa.
Hiyo unajua inategemea jinsi mpira wenyewe ulivyokuwa unachezwa. Lakini ukiangalia kama leo wachezaji wangu wamejituma kupita maelezo mpaka mpira unaisha, sisi tumepiga pasi kama milioni 3.5 hivi.
Kwa hiyo Yanga amewaweza hajawaweza?
Amweze nani? Sisi target yetu ilikuwa ni kuchukua kombe. Wao sio sema wanachukua kombe hili. Sisi nao nani anachukua kombe? Sisi kila aina ya kombe sisi tunataka tulibebe sisi hapa.
Wanasema wanaenda kuchukua Kigoma.
Subutu wachukue wapi? Walipati kombe lote, nikwambieni wale hawatochukua kombe lolote, labda waibe. Na wakiiba si nikwambieni Silo yupo.
Kigoma mwisho wa reli.
Achukue kombe lolote wale. Kwa mpira wenyewe kila dakika unalala. Sisi mwalimu wetu Gomez anajua aje na staili gani. Itakuwa ndani moto nje moto. Ndani moto nje, hiyo Kigoma, ndani moto nje moto. Ile gari ya zima moto ile itakuwa imeishiwa maji kudadadeki.
Sasa pasi milioni, mbona Chama leo kama ka drop, yani kashindwa kwenda na Kasegera?
Amna. Chama ujue ni mchezaji mmoja mzuri, sijapata kuona kiungo Tanzania hii ambaye anajua mpira kama Chama. Chama leo kacheza mpira mkubwa mkubwa kupita maelezo. Yaani kwa kifupi timu nzima ukija ukiangalia Bernard Masoni kapiga mpira mkubwa kupita maelezo. Kwa mfano kama Chama, kwa wao nani kwa wao ukiangalia aliocheza mpira mzuri kama Chama nani? Hamna. Wachezaji wangu mimi wamecheza mpira mzuri, ndio maana unakuta wote timu inaondoka kila mtu anafurahi, tunapiga makofi. Wewe ushaona kuna mshabiki wote wa Simba analia au mwanachama wa Simba analia? Tunafurahi, mpira timu imecheza vizuri. Magoli kuingia hataki, magoli hataki kuingia. Kwa masiala.
Kaka, mtaani tunarudi vipi?
Wapi mtani? Kama kawaida wao wenyewe mpira walioona hawaamini kilichotokea mpaka sasa hivi. Kofi la mchumba kaka liumi.
Mwisho wa siku sasa, hebu waambie neno moja Yanga mara baada ya mchezo huu.
Ninachowaambia sisi Simba sasa hivi tushakuwa timu kubwa sana barani Afrika. Huko tunakokwenda kwenye mashindano ya kimataifa, kama watakuwa na wachezaji wa staili ya kulalalala, hawatofika mbali. Wabadilike, wawe na wachezaji, kila mtu ajiachie, uwezo uonekane. Lakini kwa staili hii huku kalala huku kalalia huku, wana wachezaji mbona wengi wa kimataifa wale. Sawa nalala ili waliwasajili wale kwa ajili ya nini? Unapoleta mchezaji wa kimataifa sio kulala, analala ili iweje?
Vipi Kisinda bado mwanariadha?
Asi umemwona? Muda mwingi akipata mpira tu anataka kimbia, akipata mpira anataka kukimbia, kupiga pasi mbili tatu hawezi. Mimi nimezoea mchezaji anatoka kuja Simba Sports awe na pasi, anapiga pasi.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.
Tale
Bwana, tuko na Mzaramo. Mzaramo, mchezo umemalizika, Yanga wanaibuka kwa alama 3 na ushindi wa goli 1. Tukikwambia upige makofi matatu kwa kuwapongeza Yanga kwa kumfunga mnyama, unaweza ukafanya tukio hilo?
Kupiga makofi siwezi. Kwa sababu gani napiga makofi? Unatumia nguvu kubwa sana kuifunga Simba, lakini timu zingine zinakufunga. Kwa hiyo kupiga makofi siwezi, kwa sababu wamefanya wanavyokifanya, ndio maana wamepata matokeo. Hongera kwa hivyo vitu wanavyovifanya, ili mradi wamepata matokeo. Hongera kwao.
Ni bora kuliko
Yanga wanakubali Simba ni bora, lakini mbele ya timu nyingine, lakini kwao Simba si bora. Na leo wamedhihirisha kwamba Simba mbele ya Yanga sio bora. Una nini la kusema Mzaramo?
Inawezekana kwa Simba ni bora kwa timu zote. Ina maana wakiwa wanakubali hivyo wanaujua mpira uko vipi. Na wakiwa wanasema mbele ya wao sio bora, wanajua kwa nini sio bora. Umeona? Baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa sio waaminifu kwenye mpira, basi ina maana wao wanajua jinsi ya kuwatumia, ndio maana Simba anakuwa sio bora. Lakini kuna
Sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu. Aya, sifuri ni nini? Maana yake hakuna kitu.
Lakini kimoja cha heshima unakizungumziaje?
Naam, kimoja cha nguruwe. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwanza leo naomba tu niwatambulishe msanii wa Yanga anaitwa Jimmy Manzaka. Ana nyimbo kali sana ya Yanga. Hebu wape kidogo baba.
Hena lilia Yanga Afrika, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma ya pongezi zetu Jesemu baba, kwa roho yako nzuri, tunakuombea Mungu akubariki.
Nchi nyuma yako. Yeah.
Ala kisina mukoko maua eyangara yasina fistuka seke yaruna e.
Mukoko. Aya. Hey. Hatari. Imeisha hiyo. Iko hivi.
Kwa kweli ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kabla sijaendelea, heshima kwa Mwenyezi Mungu sana ambaye ametuwezesha kupata ushindi wa goli moja. Kwa kweli imekuwa ni furaha kubwa sana kwa sababu heshima ya wanayanga italindwa na mwanayanga. Na kwa kweli ushindi wa leo imedhihirisha kwamba maneno maneno, usiimbe ushindi kabla ya vita. Umeelewa? Sisi tulichokifanya tulikaa kimya, tukatulia, tukawaacha waongee. Walipomaliza sisi tumekuja na pira ambalo halitabiriki, na tumeona kila mtu kwanza Tuisila na kimbio tazani ndege ya kivita. Kwa kweli mechi ya leo imenifurahisha sana mpaka sielewi hata nisemeje kwa kweli.
Yanga, Simba wanasema kwao walikuwa wanatamba kwa sababu wanajua timu yao ina uwezo kuliko nyinyi, lakini leo pia pamoja na kufungwa wanadai bado Yanga hamna chochote ambacho mmekionyesha leo.
Huo uwezo uko wapi? Wewe ulishawahi kuona wapi?
Wanasema kwa Chama na Nelson.
Ngoja nikwambie kitu brother, kitu ambacho Watanzania hawaelewi. Mwenyekiti wao aliwahi kuahidi bilioni 20. Umenielewa? Sasa akaona hapana, ili nilinde hizi bilioni 20 bora niwe natumia mbinu mbadala, virushwa rushwa, vibahasha bahasha, vitigo pesa tigo pesa, ili mradi tu Simba ionekane at least, ili watu wasipige kelele na zile bilioni 20. Sasa ndo maana umeona Simba wanatamba sana wakihisi kwamba watatamba mbele ya Yanga, na inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu alipoiumba Yanga, aliona Yanga isiwe peke yake, akaingia ubavu wa kushoto akamtoa Simba. Na asili ya Simba wote ni Yanga, sema tu viroba na bangi ndo iliyosababisha wakajikuta wako timu zingine. Kwa kweli leo kila mchezaji wa Yanga anastahili apewe pongezi kwa sababu kila mchezaji aliyepangwa na kocha alicheza kwa nafasi yake kuhakikisha Chama amepotea, kuhakikisha Miquissone anapotea, kuhakikisha Morrison amepotea, kuhakikisha Bwalya hamna chochote walichokifanya. Goli moja tu imezalisha maumivu ya mamilioni ya watu.
Tunaondoka hapo tunaelekea Kigoma sasa. Toka kombe finali.
Niseme hivi, nibagende bamuwile nyina wapo. Ingo niona abakubise muliya, ndabakubita tena, ndabakubita kandi. Imuhire wacu Kigoma. Hakuna mtu ambaye atatoka blaza. Mimi naondoka na kwenda Kigoma kuungana na wanayanga wenzangu ambao wapo pale Kigoma kwa ajili ya kuleta morali na hamasa kwa ajili ya mechi ya Kigoma. Na mechi ya Kigoma ipo mikononi mwangu. Kwa hiyo niwaambie tu tulichokifanya leo ndicho tutakachokifanya tarehe 25 ya mwezi huu. Ina maana hatuwezi kuruhusu wachukue ubingwa, wachukue na hii we acha kabisa.
Kwa hiyo nataka kutuambia mechi tatu zote hawatoki. Kianza na leo.
Brother, mimi nimeshakuelewesha. Nimekuambia na namuomba Mheshimiwa Rais awe nakuja kwa sababu vitigo pesa visitumike. Rais awe nakuja, tigo pesa zisitumike. Umeelewa? Na Simba ni ya kanjanja, hamna kitu bila kubustiwa, hamna lolote. Hawa Simba ni nguruwe tu hawa, hawana lolote hawa. Ya, asante sana.